Tunazo. Nyakati Tunazo ni moja kati ya project au moja ya nyimbo ambazo zitakwenda kutikiza dunia. Ni kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu vijana au waimbaji wa Injili kutoka pale Kambi Nyarugusu ambao sasa hivi wanapatikana nchi tofauti tofauti, na hawa ni vijana wa Free Methodist Church sekta ya pili, wameandaa kazi ambayo wamekwambia kwamba kama ulivyosikia huko mwanzoni mwanzoni kwamba nyakati tunazo. Unataka kuangalia, unataka kujua ni kitu gani kimeimbiwa au kimeendelea katika wimbo huu au kwenye project hii. Nikwambie kwenye project hii kunakutana waimbaji wakubwa ambao walikuwa wanaimba kwenye sekta ya pili. Kama wewe ni mmoja kati ambao unataka kujua ni wakina nani wameimba, subiri nikwambie. Ingia kwenye YouTube, andika hivi Salvation Choir. Salvation Choir, hiyo ndo platform ambayo utakwenda kutizama waimbaji wote kwenye wimbo huo ambao wameshiriki kwa pamoja. Kuna wa Marekani, kuna Australia, kuna Canada, kuna Uingereza, kuna sasa, ni wengi. Mimi nikwambie tu, kwa kusema wimbo huu utoke, kuna sheria au kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya wewe ambao unanisikiliza, ingia kwenye YouTube, andika Salvation Choir. Ukishaandika hivyo, subscribe. Tuna wiki au tuna kuanzia sasa hivi ambapo unasikiliza wimbo, ukiona wimbo au ukiangalia YouTube ikifikisha subscribe ya watu 200, hatupendi tutie watu wengi, hapana. Ifikishe tu watu 200 sasa hivi, anytime ikifikisha watu 200, sisi tuwaahidi kwamba wimbo huu unakwenda kutoka. Kama ni leo, wimbo utakwenda kutoka. Niwakaribishe ambao mnatusikiliza, ambao mnataka kuona vijana ambao waliweza kutumika kwenye haya ya pale Kambi Nyarugusu kwenye sekta ya pili ya Free Methodist Church ambao walikuwa wakiimba pale. So kuwekea linki ya Salvation Choir hapa chini, ukibonyeza nitakuwekea na jina vizuri uweze kujua jinsi gani ya kuiandika au jinsi gani unaweza the way inaonekana kwenye YouTube. Ukishaona hapo, nenda kwenye hiyo channel, subscribe hiyo channel. Ukisha subscribe ujue kwamba unakwenda kufanya wimbo huu uweze kutoka haraka sana. Moja kati ya kazi bonge ya project ambayo inakutanisha waimbaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Hii sio ya kukosa. Nataka nikwambie tu, mwambie aliye pembeni yako, amwambie aliye pembeni yake, na amwambie na yoyote yule ambaye anahisi kama kazi hii. Nikukaribishe kuende kusubscribe channel tu. Ukisubscribe pale unaweka wimbo uweze kutoka mapema. So hii hapa jina na kuwekea video au na kuwekea picha ya channel the way inaonekana. Ukiingia kwenye hiyo subscribe, ukifikisha tu view, ikifikisha subscribe 200, wimbo unatoka. Asante.